Baada ya matokeo ya urais nchini Marekani, maelfu ya watu wenye asili ya Afrika au Wamarekani weusi kama ambavyo tunapenda kuwaita, wamekuwa wakipokea jumbe za kibaguzi kwenye simu zao zinazowataka kwenda katika mashamba ya kuokota pamba yaliyo karibu yao. Kwa wale wasioona tatizo kuhusiana na jumbe hizi, jumbe hizi zinamaanisha kwamba watu hawa ni watumwa na watakuja kuchukuliwa na kupelekwa katika mashamba kama ilivyokuwa kwa mababu zao ambao walitolewa Afrika, ambapo wengi wao walikuwa wakifanya kazi katika mashamba ya pamba. Katika moja ya meseji hizo zimesomeka kama ifuatavyo, nukuu: Habari, umechaguliwa kwenda kuokota pamba katika shamba lililo karibu yako kuanzia tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2024. Tafadhali jiandae saa 2 kamili mapema ukiwa na vitu vyako. Kiongozi wetu wa kukamata watumwa atakuja kukuchukua akiwa na gari lenye rangi ya brown. Pia ujiandae kukaguliwa utakapokuwa ukiingia katika shamba. Kundi lako la shamba ni kundi namba 7. Mwisho wa kunukuu. Baada ya jumbe hizi kuanza kuwafikia, mamlaka zilianza kufuatilia ili kujua zimetumwa na nani. Baada ya kufanya uchunguzi, ikajulikana kwamba jumbe hizi zimetumwa kupitia mtandao ambao unamruhusu mtu kuweka email kisha kuweza kutuma jumbe kwenye namba za simu, huku ujumbe huo ukionekana umetoka kwenye namba fulani ambayo sio sahihi. Hivyo mpaka sasa mamlaka hazijajua ni nani anayezituma meseji hizi na kwa nini wamekuwa wakizituma, japokuwa watu wengi wamekuwa wakizihusianisha na matokeo ya uchaguzi wa nchini Marekani. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.